Sisi tunashukuru Mungu kwa safari yetu, tumefika salama katika jiji la Mbeya. Mwanza, unajua tena nimerudi. Katika jiji la Mwanza tumefika salama tukiwa na kikosi kamili, tupo tayari kwa mchezo wa kesho. Ya.
Yes, nikitazama Shaban Kado ni jina kubwa sana, ni moja kati ya magolikipa ambao ni wakubwa kwenye ardhi ya Tanzania. Upo kwenye kikosi EF pale, unawaambia nini magolikipa vijana pia ili kuhakikisha kwamba wanafikia level ambazo angalau walifika Shaban Kado?
Kikubwa kwanza tuna mwalimu, ukiacha kusema mimi na uzoefu wangu, tuna mwalimu pale. Kwa ushirikiano wa mwalimu na mimi pia tunaongea vitu vingi ili kuweza kuendeleza vijana waliokuwepo pale. Kwa hiyo ndio maana unaona katika timu yetu hata nisipocheza mimi atacheza dogo, atacheza dogo mwingine, performance itakuwa nzuri. Kwa hiyo kwa upande wa goalkeeping kwa timu yetu tunashukuru Mungu tuko vizuri. Yeah.
Labda kama wachezaji, mchezo uliopita umewapa morali gani kuelekea katika mchezo wa kesho?
Morali iliyotupa mchezo uliopita ni kupata point 3 kwa timu kubwa au kwa timu kongwe naweza nikasema, kwa sababu ukiangalia tulikuwa tuna kiu ya kupata ushindi mfululizo. Mara nyingi tunaweza tunashinda, tuna draw, tunashinda, tuna draw, tunafungwa. Ilitupa morali kupata ushindi katika mechi ile, ukiangalia mechi kubwa, na kama walivyokuwa maneno mengi yalikuwa yakiongeleka, mpinzani tulikuwa tunacheza naye hajafungwa. Kwa hiyo tuna morali bado ya kupata matokeo tena katika mchezo wa kesho.
Nahodha Kado, tukiangalia msimamo mliopo na baadhi ya mechi ambazo mlicheza mkaonyesha mwanga mkubwa, naweza kusema kuanzia Azam kuja kucheza na Simba, kuja kucheza na Yanga mkaifunga. Kwa upande wako kama captain, nataka kutuambia Juma Mwambusi ndio amekibadilisha kikosi hadi kupelekea kucheza mpaka watu wote sasa hivi wanasema hii Ihefu ilikuwa wapi katika michezo iliyopita, na mchezo wa kesho kwa kile ambacho mmeandaliwa nacho mtakwenda kufanya vizuri, au ni mchezo tu wa Yanga ndio mlijitoa mkajituma, alafu michezo mingine mnaingia tu kawaida?
Hapana, naweza nikasema kwa namna moja au nyingine mwalimu ameleta chachu ndio kubwa ya sisi kama wachezaji kupush tena. Unajua ukiangalia pre-season yetu ilikuwa sio ndefu sana na sio ya muda, yani sio ya muda mrefu. Kwa hiyo alivyokuja mwalimu naye aliliona hilo, kwa kushirikiana na mwalimu Zuberi waliongeza kitu. Kwa hiyo nacho kimetuboost kwa namna moja au nyingine. Sisi timu yetu naweza nikasema ni timu bora sana. Hatukubahatika au tulikuwa hatuna bahati tu ya kupata matokeo. Lakini tuna hakika tuna timu bora na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafanya vizuri.
Ilikuwa hivi kipindi kile, baadaye mkanani. Hamuoni hii trend kama hamtaendelea kupush, tunaweza tukaona tena narudi mkotoka, au hilo mmeshalihakikisha kwamba halitakuwepo?
Nafikiri mpira una matokeo. Unajua timu ambayo ilipoteza mara nyingi ndio unaweza ukaona kwamba ikija kufungwa tena itafungwa tena, lakini ikishinda tena itakuwa sio story. Mimi nafikiri sisi tuendelee kufanya vizuri kwa jinsi tulivyojipanga. Kwa hiyo itakuwa ni story ya kushinda tena, sio story ya kupotezwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Yeah.
Ongea na wana Ihefu sasa.
Tunashukuru tumefika Mwanza salama wana Ihefu, tupo tayari kwa mapambano. Ushindi tuliopata mechi iliyoisha, endeleeni kushangilia. Sisi sasa tupo busy kutafuta point 3 nyingine huko. Yeah.